You are highly lifted up, Jesus, Jesus. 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 Mountain mover, Red Sea divider, Jesus, Jesus. You are my glory, you are my deliverer, Jesus, Jesus. You are my savior, you are my healer, Jesus, Jesus. You are highly, oh. Jesus, Jesus, you are highly, highly, highly lifted up. Jesus, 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 we call upon your name this morning, Jesus. For you're the one who satisfies our souls. We bless your name, Jesus. We lift your name on high. There is none who is like you, O Lord. Thank you because of a wonderful new morning, my Father. Thank you because, my Father, you have done us great things, my God. We have a reason to say thank you, my Father. Even when things looked like there was no solution, there was no hope, Father, you still remain to be God, and you still provided a way, my Father. You made a way where there seems to be no way, my God. Thank you, my Father. We are here just to say thank you, my Father, for your goodness and your mercy. We are here to say, Father, that you are highly lifted up. That Jesus, Jesus, you are highly, highly lifted up. Highly, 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 highly lifted up. Oh. Mwingine kama wewe Bwana hakuna. Mwingine kama wewe Bwana hakuna. Mwingine kama wewe Bwana hakuna. Nani kama wewe Bwana hakuna. Mwingine kama wewe Bwana hakuna. Mwingine kama huyu Yesu hakuna. Mwingine kama wewe Bwana hakuna. Ni nani kama wewe Bwana? Hakuna. Mwingine kama wewe Bwana hakuna. Duniani, mbinguni na chini Baba, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Mwenye nguvu na uwezo kama zako Baba, hakuna, hakuna mwingine kama wewe Baba, hakuna. Tunainua sauti zetu tukisema hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna anayegusa mioyo yetu kama wewe Baba, hakuna kabisa mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Duniani, mbinguni na chini Baba, hakuna mwingine Kama wewe Bwana, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe Baba, hakuna Mungu kama, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama. Tumetembea hatujapata mwingine kama wewe Yesu, ndiposa tunasema hakuna Mungu kama. Tumezunguka kote Baba, tumekuja kuhakikisha ya kwamba hakuna mwingine, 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 mwingine kama wewe. Hakika wewe ni Mungu mwenye huruma nyingi. Wewe ni Baba, umetuhurumia sana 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 Baba. Uhu. Tuseme nini Baba, bali tuseme ni asante kwa wema wako na fadhili zako, ukuu wako na matendo yako yanayotushangaza kila wakati Baba. Tumeona wema wako Baba, tumeona fadhili zako Baba. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante. Mimi nimeona zako Baba, nasema mimi nimeona wema wako, fadhili zako wewe, nasema mimi nimeona wema wako, fadhili zako Yesu, Bwana nasema nimeona, nimeona Bwana wangu, nimekuja kusema mimi nimeona wema wako, fadhili zako zilizo Asante Yesu, wewe ni mwema. Asante sana Baba yangu, asante, nasema oh, asante Yesu, wewe ni mwema. Asante sana Baba yangu.
Yesu wangu. Oh, wewe ni mwema. Oh, nasema oh, asante Yesu wangu, kwa kweli wewe ni mwema, wewe ni mwema. Oh, asante Yesu, wewe ni mwema sana kwangu Baba, umekuwa mwema kwa kunipa tumaini Baba, asante, wewe ni mwema. Nasema oh, asante Baba yangu, kwa kweli wewe ni mwema, asante sana Baba. Lishatalaba shakarabarabarabaraba lima bala bala bashatalaba lima shakalaba shandi bele karaba shandi lebe sebele karaba shandalaba leba sebele kalaba shatele lebo sebele kandele lebo sabala kalabala lima mama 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 mama. Wewe ni Mungu wa huruma nyingi Baba, matendo yako yanatisha kama nini Baba. Wewe ni Mungu mwaminifu Baba, oh, mwaminifu kila siku, kila saa, unabaki kuwa mwaminifu Baba. Oh, zipokee heshima zangu, zipokee na sifa zangu Baba. Oh, zipokee sifa zangu Yesu wangu, zipokee sifa zangu Bwana wa majeshi. Oh, zipokee kuabudu kwangu Baba. Oh, nanyenyekea mbele zako Mungu wa miungu, nanyenyekea mbele zako Bwana wa mabwana. Wazistahili heshima zangu na sifa Baba. Wacha nibondeke mbele zako Bwana, wacha nivue taji zangu za dhahabu mbele zako Baba, na niname niseme mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Wewe Yesu umewazidi wote, umewashinda wote. Wewe hujawahi shindwa, hujawahi lemewa Baba. Oh, matendo yako yanatisha kama nini Baba. Oh, kwa maneno yako Baba ukaumba dunia, mbingu na chini Baba, zote zikaumbwa kwa maneno tu yako Baba. Oh, jua na mwezi zikaumbika Baba kwa matendo yako, kwa sauti tu yako Baba. Wewe Baba ukafanya yote Baba, ukafanya yote, ukafanya yote. Hata wakati nilikuwa nimelemewa Baba, nikishangaa kutaendaje, wewe Baba ulijitukuza Mfalme, ulijionyesha ukiwa mwaminifu, ukasema itakuwa sawa, ukasema wewe ni Mungu wangu, ukasema hautaniacha pekee, ukasema nisiogope, ukanijaza na tumaini yako Baba, ukanijaza na tumaini yako. Oh, kwendeaje, kwendeaje Baba, mimi ni wako, mimi ni wako, mimi ni wako Bwana. Kwendeaje, kwendeaje, mimi ni wako, mimi ni wako Baba, mimi ni wako Yesu. Kwendeaje, kwendeaje, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako Yesu. Nayatoa maisha yangu kama dhabihu kwako. Yale matendo yako Baba hakika yanifanya mimi nikuinue wewe kama Mungu wangu, yanifanya mimi nikutukuze kama mfalme wangu, yanifanya mimi ninyenyekee mbele zako kama yule.
Mweza yote. Wewe ndiye mwanzo wangu, wewe ndiye mwisho wangu, wewe ndiye unayeweka uhai ndani ya mifupa yangu Baba. Oh, mahali nimefika Baba, hakika ni wema wako na fadhili zako Baba. Kama sio wewe Baba, mimi ningekuwa wapi? Ningeitwa nani Baba? Kama sio wewe, kama sio wewe, kama sio wewe, mimi ningekuwa wapi? Umenibeba, umenibeba na mabawa yako, umenificha Baba chini ya mabawa zako Baba. Umeniinua Mungu, umenitunza Baba. Mimi ninakuinua, ninakuinua Yawe, ninakuinua, ninakuinua, kwa sababu sio kwa sababu ya nguvu zangu Baba, wala matendo yangu, ni Roho wako, Roho wako Mwenyezi. Oh, shatalaba shandelebe ketalaba zabalaba lema karaba shatalaba laba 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 reba shatalaba laba laba laba. Oh, shandama zabare karaba shata. Oh, sandama shatalaba. Umenijenga Baba juu yako, juu ya mwamba Baba, mimi nimejengwa, nitasimama juu yako Mfalme. Baba, maisha yangu Baba yako juu yako. Nchi yetu Baba ni wewe tunakuangalia. Nchi yetu Baba, hakika ni wengi ambao wako na influence katika nchi hii, lakini Baba tunapokuita wewe unaweza badilisha kila hali na kila jambo. Na Baba tunakutegemea na tunakuangalia juu ya nchi yetu Mfalme. Baba, wewe uonekane, nguvu zako na zionekane, wewe na uheshimiwe katika nchi hii yetu Mfalme. Tunainua madhabahu yako Baba katika nchi hii Baba, tukilaani madhabahu yote ambayo iko kinyume na madhabahu yako Baba, tukizifunga njia zote ambazo ziko kinyume na njia zako Baba, tukisema ya kwamba matendo yote ya yule muovu hayatafaulu, kwa sababu matendo yako ndiyo tunayoyatangaza juu ya nchi hii. Kazi zako kuu ndizo tunazozitangaza juu ya taifa letu. Upepo wa Roho wa Mungu ndio tunaotangaza juu ya nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, let your kingdom come upon our nation. Let your kingdom come upon our nation. You are the king of this land of Kenya. Kenya is directed by you. Kenya is ruled by you. Let all those who seek to plot evil against our country be shamed and be defeated in the name of Jesus Christ. Lema shata. Na sisi kama Wakenya tuendelee kuziimba sifa zako, tuendelee kuzitangaza na matendo yako Baba, tuendelee kusema vile ambavyo wewe yu mwema, si kwa sababu ya matendo yetu, lakini kwa sababu ya Roho wako, juu ya upendo wako Baba, juu ya kanisa lako katika nchi hii. Uendelee kutuhurumia, uendelee kutusimamisha, uendelee kutupatia amani, uendelee kutuunganisha Baba, uendelee Baba kutuinua kama taifa, uendelee kutuinua Mfalme. Wale walio na intentions mbaya Baba wasifaulu, maadui wa nchi hii Baba wasifaulu, wasifaulu Baba ukiangalia, wasifaulu Baba wewe ukiona. Tunakataa Baba kufaulu kwa maadui wa nchi hii, wasifaulu Baba sisi tukiangalia pia, kwa sababu tuko na jina lako tunaweza litaja na tunalitaja jina lako, jina ambalo haliwezi aibisha mtu. Hakuna ambaye ameliita jina lako Baba kaaibika. Na kama Wakenya tunaliita jina lako Baba, tunaliita na tunalitangaza jina lako, tunaliita na tunalitangaza jina lako Baba, tunaliita na tunalitangaza jina lako Baba. Oshatamazabala karabashatalaba. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako Sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Milele na milele, milele na milele. Amina. Milele na milele, milele na milele. Amina. Milele na milele. Shatalama zabarakatalaba. Milele na milele. Amina. Na hakika Baba, tutaziimba sifa zako wakati unaendelea kututetea, wakati tunaendelea kuona ushindi katika maisha yetu, wakati tunaendelea kuona ushindi juu ya taifa letu Baba, hakika tutasema ati ni ujuzi wetu, lakini tutasema hakika ni wewe na fadhili zako ambazo Mungu zinadumu milele na milele Baba. Na tunakusifu Baba, tuko na sababu ya kulisifu jina lako, tuko na sababu ya kuliinua jina lako. Usifiwe Mfalme mwema, utukuzwe miungu, utukuzwe Mungu wa miungu. Rashatamazandaba. And we worship your name, King Jesus. We bless you, Jesus. Thank you because of this wonderful morning that you've given us. Thank you, Father. May you be glorified and may you bless us, O Father, as we have come before your presence, O God. May you not leave us the same, O God, but continue to uphold us, continue to strengthen us, continue to give us hope, my Father, especially in these times when things are hard, when life is tough, oh Father, continue to give us hope, because that is what you have been doing the whole of this week. You have been giving us hope. You have been sharing your light into our hearts, oh God, and we have felt indeed that we are not alone. Tumehisi uwepo wako Baba, tumehisi Baba ukizungumza nasi, na sisi Baba Mungu kama watoto wako tunanyenyekea, tunajua ya kwamba wewe umeketi juu sana, tunajua ya kwamba Mungu wewe utashughulikia kila kitu na hatutaogopa tena, kwa sababu umesema it shall be well, it shall be well with us, O God, and we are happy, we are happy, Jesus. Thank you, thank you, thank you, my God. In Jesus' mighty name we pray and we believe. Amen, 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 amen. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Habashatalama. I can see my patron there, Bwana David Langat. Mungu akubariki sana. My Pastor Anderson, my Pastor Gladys, Mmanyi Rose, Mungu awabariki sana. Ninawaona, ninawatazama hapo. Mungu awabariki, na sisi wengine ambao tuko kanisani, Mungu awabariki pia kwa sababu ya kuungana pamoja na sisi. Tuendelee kumuita huyu Mungu wetu, kuendelea kumtukuza na kumuinua na kuliinua jina lake. So this morning I want us to continue giving ourselves hope. Unajua wakati our pastor alikuja akatuambia he was asking for a message from God. And ile message yenye Mungu alimpatia Isaiah chapter 3 verse 10 yenye inasema, tell the righteous it shall be well with them. It was a very powerful word, because kama Mungu akinena, if it is a word from God, then that means something, because God cannot speak In vain. Mungu haongeangi tu maneno zake za kumismiss, haongeangi tu kufurahisha watu kama wanasiasa wetu, haongeangi tu bila kufikiria. Mungu akiongea anajua kenye anasema, na anafuatilianga neno lake ndio alitimize. Kwa hivyo akisema that it shall be well with us, hiyo si, we need to encourage ourselves. Yenyewe maisha imekuwa hard, mambo imekuwa ngumu, mambo imeendelea kuwa ngumu, uchumi imeendelea kuwa tough, pesa zimeendelea kupungua, but God is telling us that it shall be well with us. Yes, we know that our nation, tunaendelea kuelekea elections, and we know a lot of things happen during the elections period. Hata Kiambaa leo watakuwa wakifanya by elections, but the word of God is telling us that it shall be well. When God says that it shall be well, let us trust him. Let us believe him. And I want us to look at a couple of more chapters and a couple of more verses. And our mom on Tuesday told us that at the right time, God makes everything beautiful, and it shall be well, because at the right time, God is going to make things beautiful. And yesterday we had even more scriptures, and today I want even to pour even more scriptures, because I want us to look at who are the righteous. Because when God is saying, tell the righteous, when God told our pastor, go tell the righteous, it shall be well with them. I want us to look at who are the righteous. Our righteous wenye wametumiwa hii neno ni akina nani? And I want us to say that the righteous are those who say this. Kama wewe unasemanga these things, kama you find yourself in these scriptures, then you are the righteous person. Lakini kama hauko kwa in these scriptures that I'm going to read, then you are not a righteous person. So be very attentive. Listen to these scriptures, engage yourself. Na ujipime, ujiangalie kama am I a righteous person? Am I a righteous person? So Psalms chapter 20 verse 7. Kama wewe unasemanga hii, some trust in chariots, but some trust in horses, but I will boast in the name of the Lord our God. Kama wewe ni yule unasemanga I will boast, ninajua wengine wanategemea farasi, ninajua wengine wanategemea magari za vita, lakini mimi ninajua mimi ni mnyonge, mimi I will call upon the name of the Lord. Then you are a righteous man and it shall be well with you. Psalms 121 verse 1 and 2. I will look up unto the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord who made heaven and earth. Kama wewe ni yule mtu mwenye unasemanga ninatazama milima, wapi msaada wangu unatoka wapi? Then unajiencourage, unasema my help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Then you are a righteous man and it shall be well with you. Psalms chapter 26 verse 8 inasema, Lord, I have loved the habitation of thy house and the place where thine honor dwelleth. Oh, if you love to be where the Lord is, kama unapenda kuwa mahali Mungu wako, kama unapenda kukaa mahali Mungu anakaa, then you are a righteous person and it shall be well with you. It shall be well with you. Psalms chapter 27 verse 4 inasema, one thing I ask of the Lord, this thing I seek the most, is to live in the house of the Lord all the days of my life, delighting in the Lord's perfection and meditating in his temple. Oh my, if your desire is to stay in the house of the Lord forever, if your desire is to delight in the Lord's perfection na kumeditate in his temple, then you are a righteous man and it shall be well with you. Come on, listen, this word is only for the righteous. Wewe kama you are not a righteous man, if you do not seek after the Lord's house, you do not call upon the name of the Lord in times of trouble. Wewe unategemeanga mafarasi, wewe unategemeanga vitu zingine, unategemeanga masomo yako, unategemeanga afya yako, unategemea akili zako. You don't trust in the Lord. You are not a righteous man, so don't expect it to be well with you. Because God akisema, tell the righteous, it shall be well with them. The righteous are people who are waiting on God, those people who have a desire to see the house of God being continuing, ikiendelea. Wale wanakaa In the living in the house of the Lord all the days of my life. Unasema hata kwende aje, kwende aje, mimi sitabanduka katika nyumba ya Mungu, mimi nitakaa katika nyumba ya Bwana. If you say that, then you are a righteous man and it shall be well with you, kwa sababu it is only going to be well with the righteous. Psalms chapter 27 verse 1 inasema, the Lord is my light and my salvation. So why should I be afraid? The Lord is my light and my salvation. Unaona mambo inaendelea kukaa hivi, sijui inaendelea kugeuka. Unaona hey, imeanza kuwa complicated, lakini unajigonga kwa kifua unasema the Lord is my light and my salvation. Oh, mashaka. You say that the Lord is my fortress, protecting me from danger. Why should I tremble? Kwa nini nitetemeke? And the Lord is my fortress. If you're the one who says that the Lord is my fortress, if you're the one who says that the Lord is my light and my salvation, then you are a righteous man and it shall be well with you. I have good news for you. You who say that the Lord is my light and my salvation. Wewe mwenye huu unasema that the Lord is the stronghold of my life. You are a righteous man, and that word was for you, that everything is going to be okay. Psalms chapter 27 verse 10 inasema, even if my father and my mother abandon me, the Lord will hold me close. Even if everyone leave you, including those who are very close to you, because tunajua hizi, these are tough times. These are very tough times. Unaona hata COVID iko area. COVID na COVID haiko hapa kukuja kukuchekesha chekesha. COVID iko hapo kukumaliza, iko hapo kutumaliza, ku make sure that people are dying. That is the purpose of COVID. COVID is there to reduce our chances of living a long life. Sasa unaona like people can leave us. People can leave and go. People wenye tulikuwa tunategemea, watu wenye tulikuwa tuna put our expectation on, they can go and they can, but you as a righteous man, this is what you shall say, that even if my father and my mother abandon me, the Lord will still hold me close. Then you become a righteous man. Even if people go away, people who I was trusting, hata kama wao wakienda, kazi ambayo nilikuwa naitumainia ikiisha, biashara yangu ikianguka, watoto wangu wakiisha, wakileme, yani with the things that you are hoping, ulikuwa na put your trust on, hizo vitu tunaziombea na ni mzuri kuziombea, but you say that hata hizo zikigongwa in these tough times, zikigongwa, the Lord will still be mine, will still hold me close. Unajua Mungu hata kuacha. Then you are a righteous man, and I have good news for you. It shall be well with you. Joshua chapter 24 verse 15 inasema, but if you refuse to serve the Lord, then choose today whom you shall serve. Would you prefer the gods of your ancestors served beyond the Euphrates, or will it be the gods of the Amorites in whose land you now live? But as for me and my family, we will serve the Lord. Oh, that is what the righteous people say. Hata dunia mzima na Kenya mzima wakianza kuinamia mang'ombe, wakianza kuinamia wanadamu, wakianza kuinamia ma images, sisi tunakatana, tunasema as for me and my family, I'm going to serve the Lord. When you declare boldly that way, unaposimama na unakuwa na msimamo wako na unasema kwende aje, kwende aje, mimi bado nitashikilia huyu Mungu, mimi bado nitaendelea kumtegemea huyu Mungu, mimi bado nitaendelea kumtumikia huyu Mungu, then you are a righteous man. And the Bible tells me in Isaiah chapter 3 verse 10 that it shall be well with the righteous. It shall be well with you when you decide to take your ground, just as Joshua decided to take his ground and tell the nation of Israel, hata nyinyi mkikataa kumtumainia Mungu na muende kuanza kumtumikia miungu za nchi zingine, mimi na familia yangu tunatangaza ya kwamba tutasimamia huyu Mungu. And when you do that, it is a promise, it is what God has said, that it shall be well with you. Genesis chapter 39 verse 9 inasema, no one here has more authority than I do. He has held back nothing from me except you, because you are his wife. How could I do such a wicked thing? It will be a great sin against God. Hii ni wakati Joseph alikuwa anajaribiwa na mke wa Potiphar, na alikuwa anamwambia, wewe, mimi sijapatiwa mamlaka juu yako, na siwezi jaribu kufanya usherati na wewe kwa sababu nitakuwa nikimkwaza Mungu. Inataka, we want bold people. I want to be such a bold man. I don't know how many men can resist such a woman. I don't know how many men. I know some men are weak. I know. Yeah, I know. Yeah, I know some men cannot pass this test. But Joseph alipass hii test. Why? He passed it because he said, I cannot sin against God. Ninajua like I will be in trouble when I sleep with you, when I do such a wicked thing, I might hide it. Naweza kuwa nimeificha, inaweza ificha na mtu yoyote asijue, but my God will still know, and I don't want to do such a wicked thing. When you decide that you're not going to behave in the wrong ways, you're not going to indulge in wrong motives, hautaenda kufanya mambo maovu na mambo mabaya because you're saying that my God is watching me, my God can see my life, then you are a righteous person. And you, let me tell you that it shall be well with you when you decide to take that stand against sin. Usijaribu kufanya dhambi. Dhambi ni mbaya manze. Dhambi ndio inamaliza watu. Dhambi ndio inamaliza mataifa. Hii nchi yetu tukitaka kuisha na tuishe na kusiwahi kuwa na nchi inaitwa Kenya, wacha tukasirike na tuingie kwa dhambi serious. Hapo ndipo tutamaliza hii nchi yetu. But wakati kuna watu katika hii nchi wenye wanasema kwende aje, kwende aje, mimi sitafanya maovu kwa sababu ninajua there is a God watching me. There is a God in heaven who is watching me, and I'm not going to indulge in such a wicked thing. When God anakupromise, God anasema, oh, you are a righteous man. And the word this week was that tell the righteous man, tell that man who is staying away from evil, that it shall be well with them. Daniel chapter 1 verse 8. But Daniel was determined not to defile himself by eating the food and wine given to him by the king. He asked the chief of staff for permission not to eat the unacceptable foods. Unajua Daniel hapa, Daniel chapter 1 verse 8, alikuwa ameenda nchi ingine. He was an Israelite. Now he was in another land. He was in another country. Na akiwa in another country, hapo their nation Israel imeshagongwa. So he has an opportunity to backslide. Ako na opportunity ya kurudi nyuma na kuanza kuishi maisha ya dhambi. Anapatiwa pombe na anapatiwa nyama. Wewe unajua venye watu wanapenda nyama. Si watu wengi huwa wakiwekewa nyama hapo wanaweza kataa kukula. Lakini Daniel kwa sababu anajua hii nyama hii ni ya mfalme na iko na reasons behind it. Daniel anasema, me I'm not going to defile myself kukula manyama za nchi ingine na kukunywa pombe. Mimi sitajidefile. I'm going to stand my ground. And Daniel purposed in his heart that he's not going to defile himself with the king's food. And remember, he's not, hayuko mahali anajulikana, ako mahali hajulikani. He's in a new country. He's in a new land. Unajua watu wakibadilishanga location, mtu akitoka mahali anajulikana aende mahali hajulikani, huko ndio anaendanga ku backslide, huko ndio anaendanga kurudi nyuma, huko ndio anaendanga kuanza kutumikia miungu za huko, huko ndio anaenda anaacha story ya kuomba, anaacha story ya kwenda kanisa, anaacha story ya kuhubiri, anaacha story ya Mungu. Lakini if you go even into another land, if you go to a place where you are not known, ukienda mahali haujulikani na watu, just like Daniel, you decide, una decide, mimi sitarudi nyuma, mimi sita backslide. I will purpose in my heart that I'm not going to defile myself. And when you do that, God anakupromise that you are my righteous person and it shall be well with you. But if you go to another land and start backsliding, my friend, it shall not be well with you. It shall not be well with you. But when you go to another land and purpose within your heart, ninajua sijulikani in this land, ninajua sijulikani, ninajua watu hawanijui. Kwa hivyo na bado hata kama sijulikani huku, I will not defile myself. I will not. I will stay strong with this Jesus Christ. Wacha nisome verses zingine mbili. Romans chapter 1 verse 16. Paul anasema, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first and to then also to the Greek. Oh my shata.
Paul anasema that I am not ashamed of the gospel. I pray that Kenya has such men who are not ashamed of the gospel of Jesus Christ. People who are not ashamed to say that I am born again. Kuambia mtu ya kwamba mimi nimeokoka, kushikilia ushuhuda. Miaka nenda miaka rudi, wewe bado umeshikilia ushuhuda wako. Wewe bado haubanduki, wewe bado hautingiziki na hauogopi, hauna wasiwasi na hii ushuhuda wa Injili. Unaenda ukihubiri kila mahali. Paul anasema I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ. And Jesus alisema, if you are not ashamed of me here on this earth, I will not be ashamed of you there in heaven. Wakati utaingia heaven, nitakusalimia na nitakupigia salute na nitakukaribisha na nikupeleke kwa baba yangu. That is what Jesus told us. Lakini alisema, if you are ashamed of me, kama hutaki kuitanishwa na mimi hapa duniani, kama hutaki kuitanishwa na kanisa langu hapa duniani, if you do not nothing to do with me, then when you come there, I will say that mimi sikujui, I will be ashamed of you. Sitataka hata kuassociate with you. But just like Paul, we want people in this country who are going to say that even if I am elected an MP, I have been elected a governor, I have been elected an MCA, but even if I have been elected, I am not ashamed of the gospel. When they start passing laws that are contrary to the word of God, you're standing there and you're saying, no, no, this is not right. This is not the way God wants people to live. You're not being ashamed of the gospel. Haulipwi 2,000 shillings, hata 2 million. Unajua hao watu wakubwa wanakuanga na pesa mingi. So sisi wenye kuna watu huwa wanahongwa na 200, 300, lakini the more unakuwa mkubwa ndio the more pesa zenye zinakuhonga ni pesa mingi. So unakuta mtu anahongwa na 2 million, 4 million, 10 million, 200 million. But hata kama it is 200 million, hata kama ni 500 million, hata kama ni 1 billion, you will say, I am not ashamed of the gospel of God. I will stand strong. I will not defile myself. I will not do that wicked thing. And you become a righteous man. We need such leaders in our country. We need such leaders in our country. Because when we have such leaders, it shall be well with us. It shall be well with us. Let me finish with Philippians chapter 2. Let us look at the greatest man, the greatest man, the greatest righteous man who lived on this earth. Let us look at him. And Philippians chapter 2 verse 5 inasema, you must have the same attitude that Christ Jesus had. Verse 6, though he was God, he did not think of equality with God as something to cling to. Instead, he gave up his divine privileges. He took up the humble position of a slave and was born as a human being. When he appeared in human form, he humbled himself in obedience to God and died as a criminal, a criminal's death on a cross. Therefore, God elevated him to the place of the highest honor and gave him the name above all other names, that at the name of Jesus, every knee should bow in heaven and on earth and on and under the earth, and every tongue declare that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Hallelujah. Look at this great righteous man. God did not embarrass him. Yes, he humbled himself to the point of death. Yeye ni Mungu, lakini wakati anatemewa mate harudishi, wakati anapigwa misumari harudishi. Anaweza ita malaika, malaika ni yeye aliwaumba. Anaweza sema wao maliza hao watu, but he didn't. He just alinyamaza tu, alinyamaza tu, akawacha tu, akawacha wanadamu wamfanye venye yeye anataka. Akajinyenyekesha, akajinyenyekesha kwa sababu yako, akajinyenyekesha kwa sababu yangu, apate kukufa ndio mimi nipate kuingia heaven. He humbled himself, and what did God do? It was well with him, because right now we are worshiping Jesus. We are worshiping him as the King of Kings. He holds the highest office that can ever be, we forever and ever and ever. God did not embarrass him. And I have a word for you who is righteous. Continue being humble. Endelea kujinyenyekesha.
Endelea kushikilia hii injili. Do not be ashamed. Endelea kuachana na dhambi. Endelea kustep towards Jesus Christ. Continue serving God in the church. Continue standing strong. Even if our nation does not allow it, you continue. Do not give up. Do not lose your faith. Even if things are tough and are hard, continue trusting in this God. Continue trusting in His promises. He is promising us today that it shall be well with us, but it shall not be well with us when we step away from His lines, when we go away from His ways. It shall not be well with us. But just as Jesus did, as He humbled Himself, He had all authority to rebel. He had all authority to stop doing what He wanted, but He humbled Himself. He humbled Himself to obedience to God so that He can save your soul, so that I can be saved today. And what happened after He humbled Himself? He was exalted. It was well with him, and it is a promise. God is not a liar. Mungu si muongo. Mungu si muongo. Akisema that it shall be well, it shall be well. Na akisema it shall be well with the righteous, it shall be well with the righteous. And I want us to pray for our country because we are righteous men. And I want us to pray that let it be well in this country. Let it be well with our country. I want you to pray for our country, Kenya. Nataka tuitangazie Kenya, Kenya, Kenya. It shall be well with you because there are righteous men here. There are righteous men, and if you're not a righteous man, repent your sins. Tell God to forgive your sins, and He is full of mercy. He shed your blood because He shed His blood because of you, and He's going to forgive you, and He's going to give you another chance to be called a righteous man. And then you can tell God, now I am a righteous man. Let it be well with my country. Let it be well with my life. Let it be well with my family. Let it be well with our church. In the mighty name of Jesus Christ. With a few minutes, I just want us to go before the Lord, and I want us to claim this promise. Let it be well. Let it be well. Let our president be well. In the mighty name of Jesus. Let our leaders be well. Let everything be well. In the name of Jesus Christ. In just a few minutes, continue to mention the name of God. Continue to mention the name of God upon our country. In the mighty name of Jesus Christ. Let it be well, Father. Let it be well upon our country. There are righteous men all over, my Father. Oh, my God, my God, my God. Lord of lords and King of kings. You are not a liar. You have promised us that it shall be well with us, O God. You have promised us, my Father, that it shall be well with us, O God. And we claim this promise. We claim this promise. We claim this promise in our land. Let it be well in Kenya. Let it be well, O God. Kiambaa is by elections today. Father, let it be well. Let it be well as the righteous, my Father. We are calling upon your name. Let it be well, my Father. Let there be leaders, my Father, who shall not defile themselves, O God, in this land. Let it be well, even in the coming years, my Father. Coming elections next year, let it be well. Father, we shall not be scared, because as the righteous, my Father, we are calling upon your name. We are calling upon your name, and we are lifting our nation to you. And we pray, Father, in this land, let it be well. Let it be well. Let everything be well. Let everything go according to your plans. Let everything go according to your will. Let everything go according to your purposes. In the mighty name of Jesus, let it be well. I claim this promise for our nation, Father. I claim this promise for our nation, for our young children, my God. Father, we have been hearing stories of children being kidnapped, children being killed, my Father. Father, we refuse such killings. We refuse such murders and kidnappings, my God. And we say, let it be well with our children. Let it be well with our teenagers, my God. Let it be well, my Father, with our young people. Let it be well, my Father, with our parents. Let it be well with even the elderly, my God. There are a lot of orphans, my Father. A lot of orphans, a lot of widows, my Father, in our country, my God. There are even those, Father, who are killed in Kiambaa, my Father, my God. We ask for your mercy. We Ask for your forgiveness, my God. We have behaved dishonorably before you, my God. And even as Kiambaa goes to the by-elections, we cannot refuse to remember, oh Father, the 35 people who are killed, oh God, in a church in the times of elections in 2008, my God. And Father, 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 on behalf, oh God, of those who do it, who did it, my Father, we ask for your forgiveness. We ask that you may forgive us, because, my Father, my Lord, we know that you are not happy when you saw women and children dying, my God, in the church, oh Father. Oh Father, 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 please forgive us of our sins, my God. Forgive us, my Father. Forgive us, my God. Forgive us, my Father. And oh Father, we pray and we ask, let it be well. Let nothing like that ever happen again. In the name of Jesus. Let nothing like that ever happen again in our country. In the name of Jesus. Let our country be well. Even in times of elections, let it be well. As the righteous, we are calling upon your name. Let our country be well. Let our country be well. Let our country be well. In the name of Jesus Christ. Mashata mazabala katalaba. And we worship you, King Jesus. We worship you, Jesus. And we bless your holy name. We bless your holy name. We bless your holy name. Thank you, my Father, because you have promised us that it shall be well with us, O God. We are grateful, my God. We are grateful, my Father. We worship you, Jesus Christ. We honor your holy name. O Mashata Mazata. Thank you so much for everyone who has joined us today because of hearing the word of God and even mentioning our country before the name of God. Continue to be blessed. Endelea kubarikiwa. Let us continue praying for our country. Let us continue seeking the name of the Lord. And let us continue being righteous men and righteous women so that it can go well with us in the name of Jesus Christ. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. And surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Amen. Let us come together tomorrow again. Let us continue praying even for our pastors. Come, let us meet tomorrow in the name of Jesus Christ. Be blessed. Have a lovely day. Amen.